Ukisoma Biblia namna inavyosema katika kitabu ya Hosea 4 sura 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. So angalia kwanza, kitu ambacho unachokifanya leo ndicho kitu ambacho kitakutokea kesho, wala kitu ambacho unachokitengeneza leo ndo kitu ambacho kitatokea kwa watoto wako kesho, wala kizazi ambacho unachokiacha kwenye hii dunia. So nikwambie kitu gani? Kitu ambacho unaweza kukifanya hapa chini ya jua ni kusema kwamba utafute Yesu Kristo kwa roho moja. Wakati unatafuta Yesu Kristo kwa roho moja, ndo pale utakuja kujikuta huko mtu ambaye yule anaenea. Ukisema ya kwamba ujisahau ya kwamba Yesu ndiye njia na uzima wa milele, hakuna kokote ambako utafikia. Ukishajisahau hakuna atakayekukumbuka. Ukishasahau kama Mungu ndiye Baba, ukisahau kama Yesu ndiye Baba, hakuna atakayekukumbuka katika hii dunia, lakini atakayekukumbuka tu ni Yesu Kristo tu. So usije ukategemea mtu yoyote.